Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ni katika habari zako za michezo na burudani, wanasema ayawi ayawi sasa yamekuwa. Huu ni upande wa kandanda ambako hili leo ni guu la kulia ni hatari mabao ligi kuu Tanzania bara, ambapo Chama, Onana na Baleke waubeba mguu wa kushoto huku ya kichwa yakiwa bado yakidolola. Ikiwa ni mechi 13 za ligi kuu bara zimeshapigwa hadi sasa katika viwanja tofauti tofauti, jumla ya mabao 29 yameweza kuzamishwa nyavuni, huku yaliyofungwa kwa mguu wa kulia yakiwa ni mengi zaidi kuliko yaliyotokana na mguu wa kushoto na kichwa. Mabao hayo 23 yameweza kufungwa ndani ya boksi na 6 yamefungwa nje ya eneo la hatari, huku mawili yakiwa ni kwa faulo na moja la kona. Kwa mujibu wa kitengo cha takwimu za michezo, mabao 18 yamefungwa kwa mguu wa kulia na 7 yakifungwa kwa mguu wa kushoto, wakati matatu yakiwa ya vichwa na moja la kujifunga mwenyewe kwa kipa wa Coastal Union Justin Ndikumana kwenye mechi kati ya timu yake dhidi ya Dodoma Jiji FC ambayo walilala 2-1, mabao walilala 2-1, ambapo mabao hayo ya faulo kwenye ligi kuu mpaka sasa yamefungwa na Ibrahim Ajibu kwenye mechi dhidi ya Mtibwa Sugar ambapo zilitoka sare ya bao 1-1, ilikuwa ni Agosti tarehe 20 katika uwanja wa Manungu Complex Turiani kule mkoani Morogoro. Lingine likifungwa na Martin Kigi wa JKT Tanzania katika mechi iliyochezwa Agosti tarehe 15 dhidi ya Namungo katika uwanja wa Majaliwa kule Ruangwa mkoani Lindi, na likiwa ndio bao pekee la maafande wakishinda 1-0. Na huyu mwingine ni Maguli wa kule Geita Gold, ndiye mchezaji pekee kwenye ligi kuu aliyefunga bao lililotokana na mpira wa kona, likiwa ni katika mechi ya ufunguzi wa ligi hiyo msimu huu dhidi ya EF ilipopachika bao pekee akiunganisha kwa kichwa mpira wa kona uliopigwa naye Edmund John. Mabao 6 kati ya mechi hizo 13 yaliyofungwa nje ya kisanduku cha hatari, Ajibu akiwa mchezaji pekee aliyefunga bao kwa umbali mrefu zaidi, akifanya hivyo kiasi cha takribani mita 35 katika mechi ambayo timu yake ya Coastal Union ilicheza dhidi ya Mtibwa Sugar, huku mengine yakizamishwa na Kigi wa JKT Tanzania, Meshaki Abraham wa Dodoma Jiji, naye Adam Adam na Othman Dunia, wote wa Mashujaa. Naye Mudathiru Yahaya wa Dar es Salaam Yanga African. Wakati wachezaji 16 wakiongozwa na Faisal Salum Feitoto wa Azam Football Club wanarambaramba hawa na Matthew Anthony wa Mtibwa Sugar, kila mmoja wakifunga mawili wakipachika 18 kwa mguu wa kulia kwenye ligi. Mpaka sasa jumla wachezaji 7 wameweza kufunga mabao 7 kwa kutumia mguu wa kushoto. Wachezaji hao si wengine hao bali ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, naye Willy Onana, naye Jean Baleke, wote wakitokea timu ya Simba Sports Club wanyama hao, naye Adam Adam na Othman Dunia wa Mashujaa FC, naye Hija Ugando wa Coastal Union, naye Rashidi Chambo wa KMC. Okay, nam, hiyo ni takwimu.
Za wachambuzi, ikiwa ni mechi 13 za ligi kuu bara zimeshapigwa hadi sasa, jumla ya mabao 29 yameweza kuzamishwa nyavuni, huku yaliyofungwa kwa mguu wa kulia ikiwa ni mengi zaidi kuliko yaliyotokana na mguu wa kushoto pia na kichwa.